Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Babun fi takhfifi rak'atay al-fajr wa bayani ma yuqra'u fihima wa bayani waqtihima. Huu ni mlango wa 197 katika RIYADHU SWAALIHIIN, mlango unaozungumzia kuzifanya kwa wepesi rakaa mbili za kablia ya alfajiri. Pia mlango huu umekuja bainisha ni sura gani zinatakiwa zisomwe katika rakaa mbili hizo baada al-Fatiha, na hali kadhalika mlango huu umekuja kubainisha wakati husika wa kuzisali rakaa mbili za kablia ya alfajiri. Hadithi ya 1102, hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha. Mama Aisha anaeleza anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yusalli rak'atayn khafifatayn baina an-nida'i wal-iqamati min salati as-subh. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ada yake anasali rakaa mbili nyepesi baina ya al-adhan na al-iqama ya sala ya alfajiri. Baina ya adhana na iqama ya sala ya alfajiri, kabla kusali salatul fajri ya faridha, akisali rakaa mbili za qabliya. Hadithi hii muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lahuma, na katika riwaya Imam Bukhari na Muslim imekuja yusalli rak'atay alfajr fayukhaffifuhuma hatta aqula hal qaraa fihima bi ummi alquran. Mtume alikuwa anasali rakaa mbili za kablia ya alfajiri, basi anazifanyia wepesi sana mpaka mimi hufika kusema, je, Mtume amesoma katika rakaa mbili zile mama wa Qur'ani? Kweli amewahi kusoma suratul Fatiha? Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa anajiuliza, na si kwamba alikuwa hajui au ana shaka, lakini anataka aonyeshe kwamba alikuwa akizifanya kwa wepesi sana alayhi salatu wassalam. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya nyingine ya Imam Muslim, kana yusalli rak'atay al-fajr idha sami'a al-adhana wa yukhaffifuhuma. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasali rakaa mbili za kablia ya alfajiri pale anaposikia adhana, na alikuwa anazifanya kwa wepesi kabisa. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine alikuwa anasali rakaa mbili hizo idha talaa alfajr, inapochomoza alfajiri. Hadithi hizi zinatufundisha namna gani aliisali Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya alfajiri. Kwanza kabisa msimulizi wa hadithi hii ni Mama Aisha, na Mama Aisha radhiallahu anha pamoja na wake wengine wa Mtume alayhi salatu wassalam waliyajua kwa undani zaidi maisha ya Mtume ya ndani ya nyumba, na wakaweza kusimulia maisha haya, likiwemo tukio la kusali Mtume kabla ya alfajiri. Tukio hili mara nyingi Mtume akilifanya nyumbani, na ndio maana Aisha radhiallahu anha kalisimulia, na tutakuja muona Hafsa radhiallahu anha, mke mwingine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye kasimulia tukio hilo. Kwa hiyo waliliona likifanyika jambo hili ambalo linakaririka kila siku, linajirejea, na wakaweza kujua mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusali hii kabla ya alfajiri. Na kwa sababu ni mwenendo endelevu, ndio maana ikaja kana na mbele yake ikaja fi'lun mudari. Ni katika ada ya lugha, kikija kitendo kana na mbele ikaja fi'lun mudari, basi hilo huonyesha ada endelevu. Kwa mfano kama unasema wewe kuntu af'alu kadha, maana yake nilikuwa na ada ya kufanya kitu fulani. Kana yusalli, alikuwa na ada ya kusali rakaataini khafifataini, rakaa mbili zilizokuwa nyepesi. Kwa hiyo shani ya Mtume na ada yake ni kusali kwanza. Hiyo sala ilikuwa endelevu ya daima, haimpiti, kwa sababu ya kana na fi'lun mudari. Tena akiisali sala hiyo hali ya kuwa ni nyepesi, na hiyo pia ilikuwa ni ada yake. Haikutokea kufanya hivyo mara moja tu labda, bali alikuwa anafanya hivyo, ni ada yake endelevu. Mama Aisha kaliweka wazi hilo li'tiqadi kathirin minan nas annahu sallallahu alayhi wasallam yutilu fi nawafil, kwa sababu yeye anajua kwamba itikadi ya wengi kwamba kawaida Mtume sallallahu alayhi wasallam anarefusha katika sala za sunna. Kwa mfano qiyamu layli alifanya refu sana mpaka miguu yake inavimba alayhi salatu wassalam na inapasuka. Na kwa sababu Mtume katoka kwenye sala refu hivi punde kabla ya alfajiri, yani kwa muda mchache kabla ya kuingia alfajiri, tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka kwenye sala ndefu ndefu. Kwa hiyo dhana inaweza ikawapelekea baadhi kuona na alfajiri kairefusha, yani kabla ya alfajiri, ikiwa ameshaanza na sala refu refu, sala ya usiku. Kwa hiyo yawezekana na kabla ya alfajiri kairefusha kuendeleza lile ambalo amekuwa akilifanya usiku. Sasa kuiondoa dhana hii, kuvunja mawazo haya, ndio Mama Aisha radhiallahu anha akasema raka mbili hizi alikuwa akizisali nyepesi. Pia inaweza ikaja dhana ya kwamba huenda Mtume alikuwa anarefusha kabla ya alfajiri kwa sababu kaitilia mkazo sana, kaihamasisha, kama tulivyoona hadithi zinazozungumzia fadhila za kusali rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Kwa hiyo hamasisho lile kubwa sana mpaka akafika kusema musiziache rakaa mbili wala utaradatkumul khayl, hata kama litakuwa linakufukuzeni jeshi la farasi. Ina maana kwamba kama zina umuhimu wa kiasi hicho na hakuziacha ukazini wala safarini, basi yawezekana alizirefusha, kwa sababu kitu kikiwa kina thamani hali ya juu kama hiyo, ina maana ya kwamba alikifanya kwa urefu. Mtu inaweza ikamjia dhana hiyo. Ndio maana Mama Aisha akaivunja hiyo dhana. Kwa kwanza ni kwamba usiku wenyewe kauhuisha kwa ibada refu, kwa hiyo itakuwa na kabla ya alfajiri ni kwamba imekuja baada ya kumalizika usiku, kwa muda umekurubiana baina ya kitendo cha sala za usiku na kitendo cha kabla ya alfajiri. Kwa hiyo yawezekana na hii kwamba amerefusha. Hiyo ni sababu ya mwanzo inaweza ikawapelekea watu kudhania kwamba kablia inarefushwa. Pili ni kwamba Mtume kaitilia umuhimu na mkazo hali ya juu kwa mahimizo ya kauli yake na mahimizo ya kitendo chake pia, maana hata kitendo chake ni sunna na kinafundisha na kinahimiza. Kwa hiyo watu wanaweza wakaona Mtume alirefusha pia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amesali rakaa mbili hizo nyepesi, kinyume kabisa na ule utaratibu wake aliokuwa akiufanya katika sala ya usiku. Alizisali nyepesi alayhi salatu wassalam, mpaka Mama Aisha radhiallahu anha akasema Mtume aliwepesisha hata aqul, mpaka nikawa nasema hal qaraa fihima bi ummi alquran, je, Mtume amesoma katika rakaa mbili hizi Ummu alquran, akikusudia suratu al-Fatiha. Suratu al-Fatiha imeitwa Ummu alquran, mama wa Quran, kwa sababu imekusanya ule ujumbe muhimu sana uliomo ndani ya Al-Quran. Ujumbe muhimu wa kwanza ni athanau ala Allah, kumsifu Allah. Ujumbe muhimu uliomo ndani ya Qur'ani wa kwanza kabisa ni athanau ala Allah azza wa jalla, kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana aya bora kabisa katika msahafu mzima ni Ayatul Kursi. Na Ayatul Kursi imekuja na ujumbe mmoja mkubwa, kumweleza Allah na sifa zake.
Athanau ala Allah. Ndani ya Ayatul Kursi hakuna ahkam za kisheria. Ndani ya Ayatul Kursi haijatajwa janna wala jahannam, havijatajwa visa zaidi. Mule ni aya ambayo imemtaja Allah na sifa zake, imeanza na jina la Allah na imeishia na jina la Allah, na hapo kati kuna majina ya Allah mbalimbali. Imeanza na Allah, imeishia na Al-Aliyul Azim, na hapo kati mna Al-Hayyul Qayyum na sifa zake mbalimbali za ujuzi na nyinginezo. Kwa hiyo ujumbe mkubwa uliomo ndani ya Qur'ani ambao ni muhimu zaidi huwa thanau ala Allah, na hilo ndio lengo kuu. Janna ni malipo kwa hao watakaomsifu Allah wakamwabudu, maana sala ni athanau ala Allah. Ibada zimebeba dhikr, na dhikr ni kumsifu Allah azza wa jalla. Makusudio makuu ya hija, siyam, sala ni dhikrullah azza wa jalla. Halafu pia sala imebeba ujumbe mwingine wa kutaja lengo la kuumbwa mwanadamu ambalo ni ibada. Ndio maana akasema mja iyyaka na'bud. Hali kadhalika imekuja Suratul Fatiha kukumbusha al-maad, marejeo ya wanadamu na kwamba watarejea kwa Mola wao. Na ndio maana Maliki Yaumiddin natukumbusha huko, aya inayosema Maliki Yaumiddin inatukumbusha siku ambayo watu watarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni sura ambayo faradhi Muislamu kuisoma ndani ya sala yake ya maktuba ya faradhi au ya sunna. Sasa Mama Aisha radhiallahu anha akawa anasema kwamba mpaka mimi huwa nasema hivi, Mtume amesoma Ummul Quran, kwa kuona kwamba kisimamo chake kilikuwa kifupi alayhi salatu wassalam katika rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Bali si kisimamo tu, matendo mengine katika rakaa mbili za alfajiri maulama wanasema kana yaktasiru fiha ala almujzi, ilikuwa Mtume anafupisha kufanya kile kiwango kinachotosheleza tu, kwa sababu sisi tunajua kwamba katika rukuu, katika sujud na vitendo mbalimbali kuna qadrul ijza wa qadrul kamal. Kuna kiwango cha kutosheleza tu kwamba sijida kwa kiwango hichi shafaa, kwa idadi hii ya adhkari shafaa, hali kadhalika rukuu, hali kadhalika i'tidal, kiwango ambacho kinachofaa ndani yake imeshapatikana tumanina, utulivu, kinatajwa na mafuqaha. Halafu kuna qadrul kamal, kiwango cha ukamilifu. Hicho ni kiwango cha ukamilifu chengine cha ziada, kikiachwa hicho katika baadhi ya matendo ya ndani ya sala, basi unakuta kwamba qadrul kamal ikiachwa sala imefaa. Ina maana ya kwamba ufupishaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kabla ya alfajiri haikuwa katika kisimamo tu, katika ibada ya usomaji wa Qur'ani tu, haikuwa hivyo, bali ilikuwa ni katika vitendo mbalimbali. Kana yaktasiru ala almujzi, kama walivyosema maulama rahmatullahi alaihim. Ina maana ya kwamba alikusudia hasa alayhi salatu wassalam kuifanya rakaa mbili za kabla ya alfajiri ziwe fupi, kwa vile ni kitu muhimu kinatakiwa kidumishwe, basi pia kikawepesishwa. Mantiki inapelekea katika kulifanya wepesi lile jambo ambalo linatakiwa lidumishwe ili iwepesike kudumishwa. Al-Qurtubi rahmatullahi alayhi, Al-Qurtubi al-Ustadh, anasema haina maana katika kauli ya Mama Aisha aliposema mpaka hujiuliza mimi amesoma Ummul Quran, haina maana ya kwamba Mama Aisha anashaka kisomo cha Mtume kusoma Surat Fatiha na kwamba labda anashaka amesoma au hajasoma. Haina maana hiyo, kwa sababu imeshathibiti katika hadithi nyingine ya Sahihi Muslim, Mtume amesema la salata liman lam yaqra bi ummi al-Quran, hana sala yule ambaye hakusoma Ummul Quran. Hayo kayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maana ya maneno hayo ya Aisha radhiallahu anha ni kwamba Mtume alifupisha sana na alifanya kiwango cha juu cha ufupishaji, kwa sababu sala nyingine za sunna alikuwa akirefusha mpaka akiisoma sura kwa umakini na kwa utulivu na kwa tartil, kiasi ambacho sura hiyo inakuwa refu zaidi kuliko iliyo refu kuliko hiyo, kwa namna ya usomaji wake alayhi salatu wassalam. Lakini ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rakaa mbili za kabla ya alfajiri alisoma Fatiha, hali kadhalika alisoma na sura nyingine baada ya al-Fatiha, kama tutakavyokuja ona insha Allah katika hadithi zijazo. Kwa haiwezekani yeye akaisome qul ya ayyuhal kafirun alafu aiache Fatiha, au katika rakaa ya pili akaisome qul huwallahu ahad alafu aiache Fatiha, wakati Fatiha ni muhimu zaidi. Na ndio maana huachwa sura nyingine baada ya Fatiha katika rakaa mbili za mwisho katika sala za rakaa nne, lakini Fatiha haiachwi. Kumaanisha kwamba ikiwa alisoma qul ya ayyuhal kafirun ndani ya rakaa ya mwanzo, ina maana kwamba al-Fatiha alisoma min babi aula, alisoma hakuiacha, na ilitangulia kabla ya qul ya ayyuhal kafirun. Hali kadhalika rakaa ya pili kabla qul huwallahu ahad. Lakini pia tutakuja ona kwamba alisoma wakati mwingine Al-Baqara, qulu amanna billah, na pia rakaa pili alisoma ta'alu ila kalimatin sawa, na hayo aliyafanya baada al-Fatiha. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuiacha al-Fatiha, lakini alifupisha zaidi sala yake mpaka Mama Aisha akayatamka hayo. Na katika hadithi hii ya riwaya nyingine Imam Muslim kwamba Mtume alisali rakaa mbili za kabla ya alfajiri idha sami'a al-adhan, alipoisikia adhana. Hapa haikusudiwa wakati anasikia adhana huku anasali. Ibn Allan anasema ai ba'da tamamihi, yani anakusudia Mama Aisha kwamba Mtume alisali rakaa mbili aliposikia adhana, yani baada ya kumalizika adhana, kwa sababu wakati adhana inaendelea Muislamu anatakiwa ashughulishwe na kuijibu adhana, bali na kuna dua imesuniwa baada al-adhan, na ibada hii ikichukua nafasi nyingine huchukua baada hiyo. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sami'tumul adhan faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin, mnapoisikia adhana, mnapomsikia muadhini semeni kama ayasemayo muadhini. Ina maana jukumu la Muislamu wakati adhana inaendelea aitikie adhana. Hapo tukafahamu kwamba kusudio la Aisha aliposema idha sami'a al-adhan hakusudiwa wakati adhana inaendelea ndo Mtume kasali kabla ya alfajiri, bali maneno haya yatafafanuliwa na kubebwa juu ya maana hiyo ambayo ndio imekusudiwa, idha sami'a al-adhan ay ba'da tamami al-adhan. Na hapa ndo tunapata faida kwamba rakaa mbili za kabla ya alfajiri hazicheleweshwi, na kwamba mara tu baada ya kumalizika adhana mtu anatakiwa awahi kusali. Mtume alilifanya hilo la kuwahisha, hakuchelewesha baada al-adhani mubasharatan kwa malengo kadha wa kadha. Na hapa aliposema An-Nawawi katika anwani yake kwamba anwani hii ya mlango wa 197 inayozungumzia pia bayan waktihima, imekuja bainisha wakati wa kusaliwa rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Maana yake wakati wake isiwe kabla al-adhan wala isiwe baada ya salatu alfajiri wala isichukue muda mrefu baada ya adhana, ni baada ya adhan tu. Na ndio maana ikaja riwaya nyingine, idha talaa alfajr, inapochomoza tu alfajiri. Inapochomoza alfajiri kawaida ndio adhana huadhiniwa. Ina maana ya kwamba Mtume hakuchelewesha tena baada ya hapo. Kwanza kuikimbilia kheri, kuikimbilia kheri ya rakaa mbili, na kheri zinakimbiliwa. Kwa Mtume alifanya al-isra, kuwahi, na Al-Qur'an inatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha utokao kwa Mola wenu. Na hili la kuiwahisha rakaa mbili za kabla ya alfajiri mara tu baada ya adhana bila kuchelewa, pana ujira wa kuwahi, kwa sababu hadithi ishatuambia idha talaa alfajr, idha samia aladhan. Na Al-Qurtubi, Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi Ametueleza kwamba wanavyuoni wametofautiana juu ya hekima ya kuzifanya kwa wepesi rakaa mbili za kabla ya alfajiri. Wengine wanasema ili awahi kuipata salatu alfajiri ndani ya mwanzo wa wakati. Ina maana akiwahisha kabla ya alfajiri ataiwahi salatu alfajiri ya jamaa ya faradhi ndani ya mwanzo wa wakati, na kwamba hekima ilikuwa hiyo. Na Al-Qurtubi yeye kakata kauli kwamba sababu kuu ndio hiyo, lakini Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi kataja hekima zaidi ya moja kulingana na kauli za wanavyuoni. Wako waliosema aliwahisha kabla ya alfajiri ili mara tu baada ya kablia aiwahi salatul fardh ya alfajiri mwanzo wa wakati. Wengine wakasema hapana, aliwahisha na akaifanya nyepesi. Maana kuna mambo mawili Mtume kayafanya. Kwanza kaiwahisha mwanzo wa wakati kabla ya alfajiri mara tu baada ya adhana. Pili, aliifanya kwa wepesi, kwa maana kwamba aliifanya fupi ile sala ya kablia, fupi kweli kweli, mpaka tumeona Mama Aisha anajiuliza akasoma Ummul Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ufupi wenyewe kama tulivyosema haikuwa kwenye kisomo tu cha kisimamoni, bali katika vitendo mbalimbali alitoshelezeka kufanya kiwango cha alijiza cha kutosheleza tu na sio kiwango cha alkamal cha ukamilifu. Sasa kuifanya fupi sala ya kabla ya alfajiri, sababu ya kwanza imetajwa Mtume aiwahi faradhi ndani ya mwanzo wa wakati, na ndio maana tukiambiwa alikuwa anaisali salatul fajri wakati wa alghalas, giza bado giza lipo la alfajiri. Kauli hiyo kaitia Qurtubi nguvu. Kauli nyingine inasema kafanya ufupi kabla ya alfajiri zikawa ni rakaa mbili nyepesi za haraka haraka, likay yastaftiha salata an-nahari birak'atayn khafifatain kama kana yasna'u fi salati al-layl, ili afungue rakaa za mchana kwa rakaa mbili nyepesi kama alivyofungua rakaa za usiku kwa rakaa mbili nyepesi. Maana wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza sala zake za usiku alianza na rakaa mbili fupi sana, nyepesi sana, kuitayarisha nafsi kwa ajili ya visimamo virefu. Na hii ina maana ya kwamba atadarruju min ahami shay'in fi hayati almuslim, kufanya kitu kwa daraja, kwa viwango, hili ni jambo muhimu katika uhai wa Muislamu. Angalia Mtume, qiyamul layl ni qiyam kirefu kwake, anasimama mpaka miguu inavimba tena inapasuka, lakini alianza na rakaa mbili nyepesi, rakaa mbili nyepesi, sala ya usiku hiyo, qiyamul layl. Basi kuna kuja pia qiyamun nahar, visimamo vya mchana, kwa maana ya kwamba atakuwa na rakaa za duha hapo mbele, atakuwa na kablia ya dhuhuri, salatu dhuhuri yenyewe, bali kabla hizo inakuja salatul fajri baada ya rakaa mbili zile za kablia, baadaye mbele inakuja salatul asri huko. Kwa sala za mchana katika visimamo vya rakaa za mchana, na rakaa za mchana nazo kazifungua kwa rakaa mbili nyepesi. Wakasema sha'nu nahari kallayl, hali ya mchana Mtume kaifanya kama ya usiku, sala ya usiku kafungua kwa rakaa mbili nyepesi, basi na sala ya mchana hivyo hivyo kafungua kwa rakaa mbili nyepesi, kwa sababu baada ya kuingia adhana ya alfajiri, kupatikana adhana ya alfajiri na kuchomoza alfajiri, mchana wa Kiislamu ushaanza, kwa dalili ya kwamba saim hatakiwi ale baada ya kuchomoza alfajiri. Mtu ambaye anafunga daku yake anatakiwa amalize kabla ya kuchomoza alfajiri. Kwa hiyo akasema hikma yake kuu ni kufungua sala za mchana na rakaati za mchana kwa rakaa mbili nyepesi, kama alivyofungua sala ya usiku kwa rakaa mbili nyepesi. Sala ya usiku aliifungua kwa rakaa mbili nyepesi kwa hadithi ya Zaid ibn Khalid al-Juhani. Sahaba huyu anasema la armuqanna salata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alisema leo nitazichunguza niziangalie kwa macho ya umakini sala na rakaa za Mtume sallam za usiku. Leo nitaiangalia kwa umakini sala ya Mtume sallam. Basi sahaba akakaa kuangalia tu, Mtume anaabudu, yeye anaangalia, ili aje anukulu elimu kwetu, na alhamdulillah ameinukulu na tumefaidika. La armuqan, nitaangalia kwa umakini leo salata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema bwana Zaid ibn Khalid al-Juhani, fasalla rak'atayn khafifatain, Mtume akaanza sala za usiku kwa rakaa mbili nyepesi. Thumma salla rak'atayn tawilatayn tawilatayn, Kisha baada hizo akasali rakaa mbili refu refu. Ina maana kwamba alianza na rakaa mbili nyepesi, halafu zikaanza rakaa mbili refu kabisa. Kwa hiyo kuanza na kitu chepesi ili baadaye uanze katika kilicho kizito, hili ni katika hekima, na hiyo ni fathu shahia, kufungua hamu. Hata katika kula kuna kitu katika mahoteli kinafanywa fathu shahia, yani kufungua ile hamu ya kula. Kinaweza kaletwa kitu kidogo chepesi kwanza, kulitayarisha tumbo pia. Hata mwanadamu haanzi mazoezi akaanza tu kwa kasi moja kwa moja, anaanza na halatul khiffa wa min thamma ila halati thiqal, anaanza hali nyepesi, hatimaye tena anaenda katika hali ya uzito. Kwa hiyo haya yametajwa na maulama katika ile hekima ya kufanya Mtume sallallahu alayhi wasallam sala yake iwe nyepesi, ambayo ni kablia ya alfajr. Na kubwa jingine bila shaka katika hekima hilo ni kwamba Muislamu akiziona kwamba nyepesi na suna yake inatakiwa ziwe nyepesi, ina maana ya kwamba yeye itamwepesikia kuifanya ibada, kwa sababu kitu chepesi huwa ni laini kwa wote. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutumia wepesi katika ibada kama ni njia ya kuhamasisha. Yani ibada inapokuwa nyepesi anaihamasisha. Sasa ima atahamasisha kwa kitendo chake cha wepesi, Waislamu wataona hii ibada nyepesi, kwa nini tushinde ya muda mchache? Kitendo kakifanya kikiwa chepesi, au kauli yake itataja kwamba ibada hii nyepesi, ili awajulishe watu kwamba ujira mkubwa na ibada ni nyepesi. Na wakati mwingine ibada ikiwa muhimu sana inawekewa ujira wa hali ya juu katika malipo na inawekewa wepesi wa hali ya juu katika utendaji, kama hiyo kabla ya alfajiri na kama dhikri ya subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mtume katika kuihamasisha dhikri hiyo alisema kalimatan habibatani ila arrahman thaqilatani fil mizan khafifatani ala lisan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili, na neno kalima katika Kiarabu wakati mwingine hutajwa ikakusudiwa sentensi, sentensi kamili, sio neno moja, ni jumlatun murakkaba baina alkalimat. Kwa hiyo kalimatan akikusudia sentensi mbili. Kwa hata sentensi hapo imeitwa kalima, ili tuzidi kuona kwamba jambo jepesi tu ni neno, maneno mawili. Kalimatan habibatani ila arrahman, maneno mawili yanapendeza mbele ya Arrahman. Habibatani ila Arrahman. Halafu tena thaqilatani fil mizan, maneno hayo mazito sana katika mizani ya mja siku ya Kiyama. Alafu akasema khafifatani ala lisan, ni mepesi sana katika ulimi. Maneno gani hayo? Subhanallahi wa bihamdihi, hilo ni la kwanza, na la pili subhanallahi alazim. Kahamasisha kwa njia tatu alayhi salatu wasallam. Kwanza akasema yanapendeza mbele ya Arrahman, pili mazito katika almizan, siku ya mja, siku ya, yani ya kupimwa amali hii katika mizani ya mja, yatagundulikana kwamba ni mazito haya maneno, na mizani ikiwa nzito mja amefanikiwa. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Kwa hiyo ni maneno mazito katika mizani. Na la tatu sasa ndio lililotuhusu hapa, khafifatani ala lisan, ni maneno mepesi katika ulimi, kisha ndo akayabainisha baada ya kuhamasisha subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sasa kama ni mepesi, maana yake ni kwamba Mtume katumia wepesi huu kuubainisha kusudi ili mja apate hima ya kufanya ibada. Basi ndugu zangu Waislamu, tumwombeni Allah atupe taufiki na rakaa mbili za alfajiri, kwa vile zinatakiwa zifanywe nyepesi na zidumishwe na hali ya safari na ya mtu kuwa katika nchi yake, hali zote hizo anatakiwa mtu asali kabla ya alfajiri ili asombe ule ujira mkubwa wa hali ya juu.
Wa akhiru da'wana